Zaidi ya wananchi 700 wa kata ya Kalamba, kijiji cha Kalamba Chini na Kalamba Juu, wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma, wamepatiwa hati miliki za kimila kutoka Tume ya Taifa ya Mpango wa Matumizi Bora ya Ardhi NLUPC. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Kondoa wakati wa uzinduzi wa zoezi la ugawaji wa hati miliki, diwani wa viti maalum tarafa ya Pahi kata ya Kalamba, Madina Fentu, anasema kutokana na zoezi hilo la ugawaji wa hati miliki ni fursa kwa wananchi kukimbilia fursa zingine, huku akiwataka kuitunza ardhi yao.
Niwapongeze sana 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 kwa kukubali zoezi hili, kwani tumekwenda kuongeza thamani ya ardhi yetu kwa kupatiwa hizi hati miliki. Kwa maana ya hii hati miliki ukiwa nayo ardhi inakuwa imeongezewa thamani. Kuna fursa mbalimbali zinaweza zikatokea. Kwa mfano, kuna mfumo unakuja wa umwagiliaji. Huo mfumo wa umwagiliaji utafika hapa Kalamba, utatufikia kwenye vitongoji vyetu, lakini watahitaji kufunga ule mfumo kwenye shamba ambalo tayari limeshamilikiwa, kwa maana limepewa hati miliki, kwa maana sasa linafahamika. Kwa hiyo sasa kama huna ule umiliki, fursa ile itafanyaje? Itakukwepa, itaenda kwa yule mwenye miliki. Nitumie nafasi hii kusisitiza sisi Wanakalamba tuwe ni chachu ya kutunza ardhi yetu.
Baltazari Sumari ni msimamizi wa kanda mashariki ya Tume ya Taifa Mipango ya Matumizi ya Ardhi, ameeleza namna ambavyo wamefanikisha mpango huo wa upatikanaji wa hati miliki, huku akiwataka wananchi kuzitunza hati hizo kwa manufaa pamoja na kuzitunza katika mazingira mazuri.
Zoezi limeenda vizuri, wananchi wamelipokea kwa mikono miwili, mwamko umekuwa ni mkubwa sana, ushirikiano wao umekuwa ni mzuri, na ndio maana tumeweza kufikia hatua hii ya kuweza kukamilisha zoezi hili. Na kwa kijiji cha Kalamba Chini tumefanikiwa kuandaa hati 356. Kwa kijiji cha Kalamba Juu tumeandaa hati 386. Hizi zote zimeshakamilika. Kwa matarajio ni kwamba wameshazipata, basi waende wakazitumie vile ambavyo zinapaswa kutumika. Wazitunze zisiharibike. Hii ni dokumenti ambayo hati miliki ya kimila haina kikomo, ni dokumenti ya ujumla. Kwa hiyo wazitunze ili waweze kuzitumia katika mambo mbalimbali watakayokuwa wanakutana nayo.
Aidha, mkurugenzi wa halmashauri wilaya Kondoa ameishukuru Tume ya Taifa ya Mpango wa Matumizi Bora ya Ardhi kwa kuendesha zoezi hilo mpaka kukamilika kwake, huku akiomba tume hiyo iangalie maeneo mengine yaliyobaki, kwani kuna vijiji vingi havijafikiwa na huduma hiyo ya upimaji wa maeneo.
Kitendo cha kupata jumla ya hati 742, naomba niwapongeze sana, niwashukuru sana katika hilo, lakini niendelee tu kusema kwamba bado uhitaji ni mkubwa. Pamoja na kwamba uhitaji huu unahitaji fedha, lakini kama mlifanikiwa kupata fedha mkaja kutufanyia, naamini hamtosita. Tunawakaribisha tena, lakini pia tunawaomba mpeleke salamu zetu za pongezi, lakini maombi bado tunahitaji msaada huu uendelee. Sisi tuna vijiji 84. Kama tuna vijiji 84, utaona sasa hapo kama mmesema mmefanya kazi viwili, elewa ukubwa wa kazi uko vipi.
Kwa upande wao, wananchi waliopata hati miliki za maeneo yao wamemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwaletea wataalamu hao wa ardhi, kwani kwa sasa hawatakuwa tena na migogoro ya ardhi.
Siku hii ya leo ni siku ambayo tuna furaha kubwa katika kijiji chetu hiki cha Kalamba Juu kwa fursa iliyopatikana ya kupatiwa hati miliki za kimila, kwa sababu imetusaidia katika jambo la kupunguza migogoro ya ardhi.
Tunaomba sana ndugu Samia Suluhu Hassan atuongezee hati miliki, tuenee wote. Tunawashukuru sana wataalamu, wametuelimisha na tukajua namna ya kutumia ardhi. Ardhi sasa imekuwa na thamani.
Tunamshukuru ndugu rais wetu wa Tanzania. Mungu amjalie kila la heri kwa uongozi wake mzuri sana na kutufikiria sisi kwa kila sekta. Tumekuwa na thamani sana, sio kama karne za hapa nyuma. Tunashukuru sana. Sasa hivi ukiwa na shida, kama ilikuwa inanunuliwa 200,000, sasa hivi itafika 600,000.
Sasa hivi ardhi sasa ndo imepanda bei. Ulikuwa uuze shilingi 100,000, hivi sasa utauza hata 500,000 kwa kuringa. Yaani mpaka mtu ananunua mpaka uje umpe, hii ni kazi. Apite hivi apite hii ndio baadaye umpe.
Jina langu mimi ni Elia Baraka na hii ni One Step Media Habari.